Yes, bwana, inakuwa mambo vipi Tizo Media, Tizo leo kembea nambari moko as always 255 bwana, najua sahi as we speak mazee, nataka tu niwawishi watu mwanzo. Bwana, happy new year. Yaani ni mwaka mpya kabisa tumeanza rasmi. Bwana, yani nimevamia studio fulani hivi za mwanangu Captain Nyota TV, lakini hii ndio kwa video ya kwanza na unaianza mwaka 2026. A very good year, happy new year kwenu nyote ni mashabiki, bwana, wadau wote wa muziki bwana, kupitia Tizo Media na wawishi tu kwamba bwana, ndo tumeanza mwaka rasmi na nadhani itakuwa fresh zaidi, ndikuwa tumeanza na vibes mpya kama tunasemaga inshallah, it's all about good vibes and inshallah bwana. Nimevamia hapa specifically kwa updates ambazo zinajitokeza in terms of entertainment tangu tuanze huu mwaka. Nadhani kama siku ya ngapi leo, kama sijakosea, siku ni ya kama ngapi? Siku ni sijui ni ya saba, siku ni ya saba, siku ni ya saba, yani mwaka mbichi kabisa ndio tumeubikiri bikiri hivyo, sio? Yeah, so siku ni ya saba. Najua kuna watu tayari washaanza mwaka. Nikisema shaanza mwaka najua wale janja wanaelewa mwaka wameanzaje, au sio bwana? So wale mazesi tutaka tuanze tu na updates zetu ambazo sasa as we speak mazee, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulingo mzima wa sanaa yetu ya pwani, sanaa nzima ya Kenya nzima na East Africa na Africa ma global kwa ujumla, yani mambo ni mengi, lakini sisi tuko tuangalie tuanzie hapa kwetu, mambo ni mengi sana yanaendelea. As we speak sasa mazee, kuna nimeona a very good move. Unajua tangu juzi tuachane na crossover ya Governors Fireworks pale upande wa Mangina, mambo yalikuwa mengi sana. Ni watu wanasema je, after pale nini ita happen? Zimekuwa kelele nyingi sana, oh, watu waliopiga show wakawa walalamiwa, show ilikaaje? Yule mbona ilipwa shilingi 2000, yule 30,000, yule 40,000, yule 20. So hivi vitu vyote vimeisha now. Now let's get back to work. So what next? So hizi vitu ndo next ndio hizo nataka ziongelee leo. Vitu next sasa ambazo ndo zimeanza nazo mwaka. So as we speak sasa mazee, kuna nimeona a good move. Nitaongelea hususan upande wa hip hop. Hip hop nadhani sasa hii ime take over. Kwa sababu nadhani hata mwezi wa 12 zile shows za mwezi wa 12 nyingi sana zilikuwa zinahusisha wana hip hop. So sitakuwa mnafiki nikisema kwamba hip hop mwezi wa 12 imechukua part kubwa sana. Nadhani pia ndo wave ambayo inaendelea mpaka January. Sasa tumeingia January, bado wave ni ile ile ya hip hop, unajua. So Kaa la Moto Kiumbe, one of the legend, mimi namuita ni legendary kwa hip hop, Mswahili fulani hivi, mwana culture fulani, unajua, Mswahili yule, yule anajiitwa Mswahili. Na pia professor bado sahau, unajua ni professor. Yeah, so kuona kwamba ameshikilia mkono ama ameshikilia vijana ambao wanakuja hususan kwenye game la hip hop, naongelea makamanda bwana Double Gang, kuwahusisha kwenye collab. Si kwamba ati ni makamanda wamemhusisha Kaa la Moto, ni Kaa la Moto amewashirikisha Double Gang. Ngoma kubwa sana, yani inaitwa Shamba. Imetizwa kidogo tu, imeambiwa inachukua faida by the way. So imetizwa tu kidogo maybe kwa faida ya watazamaji. Itakuwa maybe nitagusa tu baadaye, lakini utasikia, mimi nimesikia tu intro ya Kaa la Moto akimwambia Peleshe, oya kama vipi na mshikibushi simpati inakuaje, unajua vitu kama hizo, unaona. So inakaa ni it's a good move. So tutarajie kitu kikubwa sana kwa sababu unajua Kaa la Moto kwenye masuala ya uchanaji, kwenye masuala ya hip hop, si ati ni mtu ambaye anaanza, unajua. So akikukalisha kwenye track yake ina maana kwamba amekuamini sana, na ina maana kwamba pia amewekeza muda wake mwingi sana kuangalia, je, utakaa fresh kwenye ile beat, utanata fresh, unajua vitu kama hizo. Alafu sasa so kuwaita Double Gang kwenye ngoma yake, it's a big move mazee. Ni kitu kikubwa sana, yani kitu kikubwa sana. So ngoma inaitwa Shamba, inaachiwa Friday. So sisi tuangojea kuona unyama utakao mule ndani. Bwana, unajua ukiongelea Double Gang unaongelea makamanda watatu, Kamanda Pedeshe, bwana Kamanda Bush na Kamanda Brown. Umekaa kwenye biti moja na Kaa la Moto Kiumbe, itakaaje? Itakuwa kubwa sana, au sio bwana? Najua hapo hakuwezi poa jambo hapo, unajua. So kama unavyojua tayari Double Gang wana historia nzuri in terms of music, kwa sababu ukiangalia mwaka jana wamekimbiza sana. Naongelea, acha tuangalie Double Gang ambao mwaka jana walivyokimbiza. Hata ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube hapa, jamaa walikuja vizuri sana, jamaa waliwakilisha. Ngoma yao nadhani kutoa last ilikuwa ni Maisha ya Ukweli, na ngoma ilikuja ikaingia mpaka kwa trending. 4 weeks ago iko na 400,000 kupitia mtandao wa YouTube. Ona. Oe, it's a big move. So wakihusishwa na Kaa la Moto si jambo dogo, ni jambo kubwa, sababu pia yeye amejua amehusisha kina nani, au sio bwana? So yani unaambiwa ukifuata mtu ama mtu akikufuata, kuna ile inaitwa Inatoka kama mutual benefit fulani. Je, nikikuhusisha mimi nitapata nini? Kitu kama hizo. Na je, mimi nikija nikikubali ushirikisho wako nitapata nini? So ukiangalia vizuri hapa Kaa la Moto pia ni msanii ambaye pia ashikwa kwa trending kwa ngoma zake kadhaa nyuma hapo. So nadhani naweza sema ni mutual benefit kimpango fulani. Ukubwa wa Kaa la Moto hatujasema kwamba ni mkubwa sawa, lakini in this lazima kuna ile mutual benefit. Bwana, Double Gang sasa ni wadogo, sasa ni wadogo vile in terms of work, in terms of kazi zao mitandaoni, in terms of numbers wako vizuri sana. So as we speak sasa bwana, ni ngoma kubwa ambayo ni tunatarajia sana. Imetiziwa kidogo pale, lakini ni ngoma ambayo inangojewa sana. Je, itakuwaje? Naye atafunika? Je, kaa atafunikwa? Sababu mzee Kaa la Moto naye sio mchache vile unajua. Yeah, so tunangoja kuona je itakuwaje. By the pia as we speak sasa pia kuna hafla kubwa sana ambayo inaendelea Kikambala pale. Kikambala unaitwa Sun and Sun Beach ama ile hoteli ya Sun and Sun. Kuna ukumbusho wa aliyekuwa waziri mkuu, naongelea Prime Minister, sasa kwa marehemu, sasa kwa hayati Raila Amolo Odinga, na siku leo ni siku yake ya kukumbukwa. Angekuwa hai angekuwa anatimiza miaka 81, lakini Mwenyezi Mungu pia akampenda zaidi na akamchukua then 3 months ago. Yeah, so leo ni siku ya ukumbusho wake, viongozi wamejitokeza kina by then hafla ambayo pia imeandaliwa na waziri bwana waziri Joho, waziri wa madini aka Sultan 001, bwana waziri wa madini na uchumi samawati, au sio bwana? Inaitwa Blue Economy. Bwana ameandaa hafla ya kumkumbuka na kumwenzi bwana, naongelea hayati Raila Amolo Odinga katika kitaa fulani hapo, naongelea mtaa wa Kikambala pale kwenye hoteli ya Sun and Sun. Ni jambo kubwa sana kwa sababu watu wamejitokeza wengi. Viongozi nimeona watu wengi pale kwenye ile video, nimeona ikichezeshwa pale, walikuwa wanaingia. Ni watu wengi wamejitokeza. Kwa haraka haraka tu nikiona kwa video namuona kuna Machele pale anaingia, nimeona Machele pale. Nimeona watu kadhaa. Lakini unajua Machele waga utamjua tu, unaona. Nadhani ni baadhi ya viongozi ambao nimeona kwenye ile video wakiingia kwenye bwana venue ile pale yake ya Sun and Sun. So ni jambo kubwa sana, ni jambo la kumheshimisha mzee wetu Raila Amolo Odinga. Mungu aendelee kuilaza roho yake pema peponi. Amin. Au sio bwana? So back to business. Nimekwambia update ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Alafu as we speak pia sasa kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka tayari. Watu wameanza mwaka. KO ameanza mwaka na Tricks. KO ameanza mwaka na Tricks, ngoma yake fulani hivi amazing sana, inafanya poa. Watu ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube sasa hii KO kwa fast fast hapa, KO ameanza mwaka na Tricks, KO Jimbi, KO Kenya ndio huyo hapa. Bwana ameanza mwaka na Tricks, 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 ngoma inaitwa bwana Uhiko. As we speak sasa ngoma iko na ngapi? Iko na, acha niangalie kidogo hapa, nichungulie kidogo tuone ngoma ina one day ago ambayo nadhani iliachiliwa jana hii. Sasa hii ina 8.7K views, 8,000 watu wametazama, that is one day ago. Kwa upande wa KO si ati ni ndogo sana vile, lakini imejaribu, tuseme tu imejaribu. Yeah, it's a big one. So big up na KO, ameanza mwaka vizuri. Yeah, Tap Tap kutoka kwa MK64. MK64 ameanza na video yake ya Tap Tap. Nadhani ngoma yake ya Tap Tap ni ngoma ambayo ilikuwa kwenye EP ya kwake, au ukisikiza utanielewa. So ameachia video, unajua amekuwa akiachia video back to back kutoka ile EP ya kwake. So mwaka huu ameanza na Tap Tap. Na nimependa idea ya video Street Light Big Lights, Street Lights, big up sana kwa idea kali ya video. Najua sana hey, ngoma pia imetisha, iko vizuri. Nadhani imeachiwa masaa machache tu iliyopita. Sijakusanya kama masaa mangapi hivi, ni 8 hours ago, iko na 6.9K. Iko vizuri, iko vizuri. Tap Tap iko vizuri, video inaenda vizuri sana, au sio bwana? So ni baadhi ya kazi ambazo zimeanza anza mwaka. Ukienda upande wa Echo, Echo ameachia ngoma ajiondoe. Echo pia ameachia ngoma, hataki kuachwa mbali. Echo yuko pale pale tu karibu karibu hapo. Unajua mimi list yangu ukiangalia vizuri hapa tu, ukiangalia YouTube yangu hapa watu ni hawa ndo na wasearch. Ukiangalia ndo tayari. Bwana Echo ameachia ngoma inaitwa Ajiondoe, Ajiondoe. Ngoja ngoja ningie account ya Echo hii hapa. Bwana ngoma inaitwa mbona ngoma kama haijawekwa hapa? Echo vipi sijakuelewa. Ama zile challenges na nini tu. Kwa sasa lakini nimeona ngoma inaitwa Ajiondoe na ni ngoma by the kama inaitwaje zile mabenga mabenga hivi, sema ni genge tu ni kimpango hivi, lakini inakaa Yaani ya kuchezeka, zile ngoma za kuchezeka, ni za kuchezeka. Nikisema ngoma za kuchezeka ndio mnakuwa mnanielewa vizuri. Ngoma za kuchezeka ni ngoma za kwenda, usio bwana, ngoma za vibe, sio za kulialia. So ameanza mwaka na vibe tayari la kwenda mbele, usio bwana. Naongelea Eko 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 huyo hapa, Eko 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 huyo hapa. Yeah. Ngoma fulani hivi la kibabe kibabe hapo unaona? Asa atajionea. Okay, so unajua mimi nimesema ajiondoke, ni ajitoe. Eko machango inaitwa Ajitoe na inafanya kazi fiti tayari. Iko fiti sana. So ni baadhi ya zile vitu ambavyo vinakuwa ni updates ambazo tayari watu wameanza, kwa sababu tulisema kile zipigwe sawa, kile zipigwe kabisa, lakini at the end of the day unafanya kazi. Unafanya kazi. Ndio hizo wasanii wetu wamesema wanaachia kazi back to back. So nadhani ni kikubwa ni support ya mashabiki wetu. Tuone inakaaje. Ona sasa, kwa sababu kama ni kazi zatoka. Nimesema Kalamoto anaachia na Makamanda Friday, bwana pia Trix wameachia na KO, kuna Pelzy pia inaitwa Doro anaachia Friday. Yaani Friday itakuwa mzuka mzee. Pelzy anaachia yake. Bwana afu pia Osogoma pia Susumila pia juzi alitease ngoma yake ambayo atakuwa amefanya na Eko. Oe. Yaani ni kwamba ni muziki kwenda mbele, muziki kwenda mbele, zinaachiwa kuachiwa back to back. So ni wewe tu useme. Ukisema kwamba ati mashabiki wasanii wetu watoe muziki utakuwa unakosea, kwa sababu ngoma zinakuja nyingi sana. Ni support ya kwako tu, sio bwana? Next tuangalia by the way, juzi nilivyopost history ya Susumila kufanya collab na Eko. Wajua mashabiki tu kelele zao kwamba oh kwisha, Eko kwisha. Wajua watu wamekuwa wakieleza tu maza kwamba oh Susumila na A B C D, Susumila na roga watu, oh mtu sio akiachiwa muziki na Susu anapotea. Oe, tuone ya Eko itakaje. Tuone ya Eko Susumila itakaje. Kama je Eko atapotea? Kwa sababu comments nimeziona tayari kadha wa kadha pale nilipopost, mtu anasema ah kwisha. Kama Eko anafanya kazi na Susu, tunamsahau. Oe, tunakuja kuona je itakaje Eko kwenye beat moja na Susumila. Je, itakuwaje? So tungoje sasa bwana, itakuwa kubwa sana, sisi tunaisubiria tunaitakaje. Upande wa Kilifi kule mambo ni mengi pia yanaendelea as we speak sasa kuna story nyingi nyingi ambazo zina hapa na pale zina. Unajua Kilifi ni county nyingine ambayo sijui nitaka fungu gani, lakini kuna vitu vingi vinaendelea sasa hivi. As we speak kuna watu sasa hivi kupitia show fulani hapo naongelea ile tuaje ile tamasha ilikuwa linafanyika, ama ni ilikuwa ni hafla ama nilisema ni mchakato mzima kutafuta vipaji, naongelea Kilifi Rising Stars uliisha. Na as we speak sasa hii mambo yamekuwa mengi kwamba oh kuna watu pesa zilitumika vibaya, tetesi tu kwamba oh kuna ABCD watu wakaandika mabarua, vitu kama yani mambo kibao. Lakini all in all tunavyojua si mchakato uliisha, wa kupewa zawadi alipewa, kukosa alikosa. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba wale vijana ambao walishiriki ule mchakato mzima wa kutafuta vipaji, naongelea Sad One na Kenovolt, hawa madogo walikuja pamoja wakaandaa collab moja na wanaiachia very soon pia. Yaani imagine wamepatana kule kule kwa ile ni, by the way you never know, inaweza kuwa labda hata isingekuwa ile Kilifi Rising Stars maybe wasingekutana. Who knows? No, sasa wamekutana jamaa wameshanga collab mpaka nadhani iko almost kuachiwa. That's a big move by the way. It's an achievement by the way. No, so nadhani ilikuwa na kitu positive ile Kilifi Rising Stars. Apart from those negative, ni tuachane na hizo vitu negative. Sasa tunafaa kufocus na vitu positive. Nini ili happen? Okay, ile ili happen iliisha. So what next? Mshindi alipewa gari, mshindi alipewa tuktuk, mshindi alipewa pikipiki. So after hapo nini inafuata? Hivyo ndio vitu tunafaa kuviangalia. No. So sisi tuko very keen kufuatilia what next. Oh sio. Oi, mwanangu nyuma ya kamera wasemaje? KSMK zetu mwanangu. Umeona una kitu cha kuchangia mwanangu 2026 unaambiaje? Una issue? Yeah. Oh, sio. Ulijionea kivumbi mwenyewe. Eh? Watu wanatoka kijiji. In fact sasa hii tuseme mimi kitu moja ndio nitaaji wasanii wetu wengi sana. Huu mwaka si tuko Januari. Watu wa invest. Watu wa invest kwa ground. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama unataka kufocus international, hizo show zipigia kina nani? Show zipigia. Uweze na international bwana kama uko ground ni noma. Sasa wewe jitangaze sema unaenda international, utaenda international. Lakini hizo show mbona upigia tu? Mbona show unazipigia huku? Uko yani uko international, alafu show unapigia watu wa huku. So inakuwa kidogo ni kinaya ama nini? Kama hata mtaa uende majuu, unapigaje? Unataka kuna international sawa, utaenda international, lakini show upigie wao unawapigia huku. Juzi tulijiona kimbembe hapo Mangina. Bro, mtu asema mikono juu, watu wanamwangalia, eh?
Hiyo inamaanisha ni kwamba muziki wenu haujaingia.
Watoto mwanangu ana vibe na ngoma. Ah!
Ikipiwa tu tap tap watu unaona? Ikiambiwa tu
Alafu cha kushangaza kulikuwa kuna wale wengine panda vibe la akiwa wakaingia hao madogo.
Na Lima Legend inakaa ikai four, yaani haikai poa, unaona.
Eh.
So unakuta unaelewa kwamba mimi nitawaambia tu wasanii, tafadhali sana, yani jaribu kuangalia hii kitu mnaita local fan base. Jaribuni kuiangalia sana. Just focus on the local fan base ambayo mnasema. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku, mwisho wa show zikipigwa hizo show, kama ni wapi Kikambala, tunajua bro show zetu ni Kikambala, Malindi, Mombasa, hapa hapa kwetu tu. Hawa wasanii wanaoperformia hizo ngoma sio wale international wanasema wewe, je, muziki wako umefika ground? Watavibe na wewe, wata sing along, wataimba na wewe. So it's the right time side January imeanza tayari. Mtu ukifocus na ground, ingia mtaani. Sijui utatumia njia gani, lakini ulizeni wenzenu, ulize MK, uliza Double Gang, uliza Mtalibani Halisi, uliza Pelzy, ngoma zao mtaani zinaingia vipi? Ama dogo msiwadharau. Msione tu watu wa mtaani tu ni wauni. Hao sio wauni, hao ni wasanii tu kama wasanii wengine. So ishini nao. If you can't beat them, just join them. Au sio bwana? Nimeona mfano mzuri Kalamoto. Kalamoto amevua ule ukubwa wake wote ako nao. Unaona? Amekuja anafanya collab na ama kamanda. Yani very, yani ni good initiative ambayo ni watu wanafaa kuiangalia sasa hivi. Sio kuona tu watu mimi nitaimba nao nini, hawa watu wote hawa wanaimba nyimbo zao za kiuni kiuni. No. Kaa chini hao. Tengeneza ngoma, usio bwana. At least pia upate mpenyezo huko mtaani. Alafu pia jana niliongea kitu kwa wale, oya, manager sio photographer. Tafadhali. Hiyo ni kosa lingine pia, msirudie tena. Kazi ya manager hata kuwa na manager, kazi ya photographer kwa photographer. Jaribu yule jamaa. By the way, kama ulikuwa unazungumza vizuri Stream KE ama Southcast, pale Mama Ngina kuna jamaa alikuwa ana perform. Yule jamaa si msanii mkubwa, lakini alikuwa na videographer wake ambaye ni ako na simu. Kwa hivyo jamaa alikuwa anamvuna naye mzee.
Unaona mazee.
Ile jamaa anani trend kila mahali yuko hi hi hi. Yaani anasema cheki huyu jamaa mwanangu, sio msanii kwa msanii, tuone msanii nani.
Ndio nani yule?
Lakini
Ndio alikuwa na iPhone sio? Alikuwa na shoot pale. Mishi baby.
acha hata na mishi bro, kwa jamaa alikuwa amevaa jivaro fulani hivi, lakini ana jamaa kama mshoot hivi, jamaa yuko naye kila mahali. Msanii anaimba na ruka ruka, mara ameenda pembeni, ameenda huku, lakini jamaa ako naye mzee hapo kwa hapo. Ni hiyo video kama nitakuonyesha, kama video nitaangalia vizuri kwa simu, kama nilishoot hapa utaiona vizuri. So hivyo ndio vitu tunafaa kuviona kwenye shows zetu. Invest kule mtu ambaye kwa mtaa unamuona, baba mdogo wangu, kijana wangu huyo huyo mwenye anakushikia simu, jaribu kuwa naye ili yani una grow naye. Anza tuna simu pole pole, ndio mje mnunue kamera hivyo tu mdogo mdogo. Hiyo ndio branding tunaita. Si msanii ana perform pale, manager anashika kamera ama manager anashika simu amshoot, sasa ndio ampe kitu cha kupost baadaye. Haipendezi, haipendezi. So all in all jamaa, it's a big, ninasema tu it's a big win kwa Coast industry ama pia kwa Kenyan industry, kwa sababu speak sahi kama kuna mwaka ambao wasanii wengi wa nje hawakuja Kenya ni huu mwaka ambao umepita juzi bro. Au mwezi wa 12 ambao hawakuleta wasanii wengi wa Kenya ni huu mwezi wa juzi. Hiyo inamaanisha kwamba watu washaanza kuimpress our watu washaanza kuembrace our music, our artists wanawapenda. So ni wasanii wetu sasa wajiongeze ili yani tufike pale. Unasema tukiwa sababu tutafika pale juu. Basi hapo ndio naitafuta, au sio? All in all, oya, peace out mwanangu. Happy New Year. That's our updates. Tizo Media, Tizo Mbea, wenzetu.